Kutoka huko jijini Wisconsin nchini Marekani, kuna taarifa zinazomhusu daktari mmoja wa meno kufungwa jela miaka 20 kwa makosa matano ya ulaghai wa huduma ya afya baada ya kugundulika kuharibu meno ya wagonjwa kwa makusudi. Taarifa zaidi zinasema daktari mmoja wa meno huko jijini Wisconsin nchini Marekani amepatikana na hatia ya makosa matano ya ulaghai wa huduma ya afya baada ya kugundulika kuharibu meno ya wagonjwa kwa makusudi kabisa ili kujipatia pesa nyingi zaidi. Dr. Scott Chamorri mwenye umri wa miaka 61 amekuwa akiwaonesha wagonjwa wake picha za x-ray za meno yao na kuwafanya waamini ni mabovu na yamevunjika au kuoza. Wagonjwa ambao waliamini Chamorri ndiye mtaalamu walikubali uwasilishaji wake wa uongo na kukubaliana na utaratibu wa kulipia gharama hizo, imeeleza nyaraka ya mahakama. Chamorri amekuwa akivunja jino la mgonjwa kwa makusudi na kulipiga picha ya x-ray na kisha kuikabidhi kwa kampuni ya bima kama sehemu ya udai, na kwa sababu bima hailipii gharama zote, basi wagonjwa walitakiwa kulipia salio lililopelea, ambapo hiyo ikamfanya daktari huyu ajipatie kiasi cha dola za Marekani 318,600, zaidi ya shilingi trilioni 700 za Kitanzania, na kati ya dola za Kimarekani 745,057, zaidi ya shilingi bilioni 1.7 ambazo ni za madai ya kuanzia Januari 1 mwaka 2016 hadi Juni 28, 2018, ambapo tayari pia alipokea kiasi cha dola za Kimarekani 114,294 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 264, ikiwa ni madai ya miezi 6 ya kwanza kwa mwaka 2019. Dr. Chamorri ambaye hukumu yake itasomwa mnamo Juni 17 mwaka 2022 pia anakabiliwa na kesi za utovu wa afya katika kaunti ya Washington huko Marekani kutoka kwa wagonjwa karibu 100, na hii inaweza kumfanya afungwe zaidi ya miaka 20 jela huko nchini Marekani. Ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.